Wauguzi katika kaunti ya Machakos wamesitisha mgomo wao baada ya serikali ya kaunti kuwasilisha kesi kotini ambayo iliwaamrisha kurejea kazini.
The county government of Machakos went to court, and the court issued orders in Employment and Labor Relations Court in Milimani, case number 208 of 2020, and they sought orders that we suspend or call off the strike as the negotiations continue.
Haya yamethibitishwa na mwenyekiti wa chama cha wauguzi Henry Kiremi na katibu mkuu Ken Karani ambao wamesisitiza kuwa hawajapokea vitisho au udhalilishaji.
Today, on the 7th, we met with our various leaders from the county, and we have deliberated on several issues in terms of our industrial action. Now, we have concluded that we need to call off the strike from Machakos.
Wauguzi hao wamekuwa kwenye mgomo kwa muda wa siku 30 baada ya kuanza mgomo wao tarehe 7 Disemba mwaka uliopita, wakilalamikia uhaba wa vifaa vya kujikinga dhidi ya korona, marupurupu ya kazi, bima ya afya na nyinginezo.
We should all remember that the strike was called from the national office, and we have been on strike for 30 days as we speak.
One of the issues being personal protective equipment. The county government has been providing the personal protective equipment, and it has committed to continue doing so. For the times that you have had shortages, they have always come up with a plan, and it is a continuing thing.
Muungano huu ulio na wanachama 1290 imewapa masaa 24 kurudi kazini, huku katibu mkuu akieleza kuwa tayari asilimia 70 ya wanachama hao wamerejea kazini.
We have advised our members to resume their duties as the issue is being followed up. And as we speak today, most of our members have trickled back to work. All the health facilities, the residents of Machakos can get their services. Even tomorrow, for the few who have not been able to travel due to where they were, they'll be able to resume by tomorrow evening.
Aliomba serikali kuu kuwasikiza wauguzi na kuzingatia matakwa yao. Kusitishwa kwa mgomo huo ni afueni kwa mamia ya wagonjwa wanaotafuta matibabu katika hospitali za Machakos. Dennis Mwendwa, Undugu TV.